Sana katika kutafakari novena ya Mtakatifu Euphrasia, ikiwa leo ni siku ya pili ya novena, na leo tutatafakari juu ya ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu kwa mama au kwa mtakatifu au kwa Sister Euphrasia. Basi karibu sana tutafakari juu ya ibada hii. Mtakatifu Euphrasia alikuwa na ibada kubwa na uchaji mkubwa kwa moyo mtakatifu wa Yesu, na hili lilidhihirishwa hasa katika uongozi wake. Aliamua kuweka sanamu ya moyo mtakatifu wa Yesu ndani ya convent, akimaanisha au kuashiria kwamba Yesu au moyo mtakatifu wa Yesu ndio mkuu katika convent ile, katika nyumba ile. Na mara nyingi alikuwa na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu, na alikuwa akirudia sentensi ndogo ndogo au sentensi fupi fupi za moyo mtakatifu wa Yesu. Vivyo hivyo nasi basi tunaalikwa kama Wakristo wa Katoliki kufufua ibada ya moyo mtakatifu wa Yesu, kwanza kwangu binafsi na kwako binafsi, lakini vile vile kwenye familia zetu, kwenye jumuiya na kwenye parokia. Ibada hii ni chanzo kikubwa cha mioyo yetu kuwaka mapendo na kuwa na upendo mkubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na tukirejelea kwenye litania ya moyo mtakatifu wa Yesu, tunasali kwamba moyo mtakatifu wa Yesu ni tanuru yenye kuwaka mapendo. Hivyo basi nasi tutakapokuwa na ibada hiyo kwa moyo mtakatifu wa Yesu, mioyo yetu iliyo dhaifu, mioyo yetu iliyo na dhambi itakuwa tanuru yenye kuwaka mapendo. Nikusihi ndugu yangu, leo tunapoendelea na novena ya Mtakatifu Euphrasia, ikiwa ni siku ya pili tu, basi tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupe moyo wa uchaji na ibada kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo, na nikutakie tafakari njema.